Ayoma TV, kama ambavyo nimekwisha kueleza, tupo katika utoaji wa tuzo za Tanzania Film Festival kwa mwaka 2021, na hapa tumekutana na moja kati ya msanii nguli wa filamu na moja kati ya, unaweza kumuita legend, lakini unaweza kumuita moja kati ya wasanii ambao wana heshima kubwa kwenye soko la sanaa na industry ya filamu Tanzania. Nipo na Yusuf Mlela. Habari yako brother?
Bwana poa, niambie ndugu yangu.
Hebu tuambie usiku wa tuzo na wewe umejiandaaje kwa maana ya nominees na wewe pia ukiwa mshiriki mmoja wapo?
Kiukweli nimejiandaa vizuri kwa sababu mwisho wa siku ni mashindano na haijalishi kuna kushinda na kushindwa. Umeona, lakini tu kwa mimi binafsi kuwa nominees na kuingia katika hii nominees, kwa sababu filamu zilikuwa zaidi ya 600 zikachaguliwa filamu yangu mpaka kuingia katika nominees, kwangu mimi ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nimejiandaa kushinda au kushindwa, nitapokea matokeo vyovyote atakavyokuja.
Kwa faida ya mtazamaji, hebu unaweza kutuambia kwamba wewe filamu gani ambayo umeipeleka na katika kategori ipi?
Mimi nimeingiza filamu short film ambayo inaitwa Kesho, ambayo ipo katika category, imeingia category 6 ya best music, imeingia pia imemuingiza pia best actor ambaye ni Gabo, ikamuingiza Tisha Abdalla kama best actress, na mimi pia nimeingia kama best supporting actor, na pia ikaingia kama music score, nafikiri nimeshaitaja hiyo. Yeah, hizo sita.
Hebu tuambie wewe kama msanii ambao umekuwa na status kubwa sana kwenye kiwanda cha filamu, hao ambao wanakuja, kuna wasanii ambao wamekuwa nominated ambao ni upcoming, wewe unazungumziaje ujio wao kwenye kiwanda cha filamu?
Game bado ndogo ya. Game bado inahitaji watu wengi. Kwa hiyo ujio wao ni mzuri kwa sababu tunahitaji watu wazidi kuongezeka ili kuweza kuinyanyua game yetu, kwa sababu game yetu ni ndogo na siku zote wasanii ni wale wale. Kwa hiyo wakija wakitaka kushirikiana na sisi tunawapokea na kuwa support na maisha na filamu kupitia chini ya serikali. Tuzo ni kubwa sana na kila mtu yupo excited na promotion iliyofanyiwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi nataka niwapongeze tu uongozi kiukweli, na nawashukuru kwa sababu wamejiandaa vizuri, maandalizi kama tunavyoyaona wote hapa. Kwa hiyo yeah, niwape big up tu kwa kweli.
Nikutakie tuzo njema na uweze kuibuka kidedea kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Amen. Mungu atabariki.
Shukrani.
Asante sana. Pamoja.
Kwa mara nyingine tena tumekutana na moja kati ya msanii ambaye anakonga nyoyo za watu kwa aina yake kipekee na ubunifu ambao amekuja nao na kuweza kuwasilisha kwenye tasnia ya sanaa. Wengine wanamuita mzee wa ubwabwa, mzee wa vitu vizuri. Hebu tuambie brother, mambo vipi?
Fresh kabisa, ni aje? Kwa jina naitwa Hassan Saidi Kazoa, Bamdo Kazoa au mwita CHAUROHO kutoka Jambo na Vijambo Comedy. Yeah. Kwenye tuzo hizi nimeingia kwenye category ya Best Comedian. Yeah, kama Kazoa. Pia vile vile tumeingiza grupu la Jambo na Vijambo kama Best Comedy, pia tumeingiza kama Best Series ya comedy. Kwa hiyo tumeshiriki huko. Kwa hiyo mimi hapa na vinyang'anyiro vitatu hapa. Best Comedy, kuna ni filamu bora ya ucheshi na tamthilia bora ya ucheshi. Yeah, ndio nimekuja.
Na mpaka mbona kwa ubwabwa upo, ubwabwa kweli? Ubwabwa upo ndani huko.
Ubobo upo kwa sababu tuandalia ubobo nasikia, lakini sasa sijui kama ni kweli ama umetuandalia ndani viazi vitamu.
Sasa tuambie shughuli ndo hii ambayo inaenda kufanyika hivi sasa. Tuambie wewe umeonaje mazingira na kama msanii umepokea tuzo hizi ambazo zinakuja kwa mara nyingine hapa Mbeya, kwa mara ya kwanza hapa Mbeya?
Kwa maandalizi ni mazuri sana. Tunashukuru sana bodi ya filamu au tuseme Tanzania Film Tanzania Film Festival ndio hiyo hiyo tena. Kwamba wameandaa hiki kitu kizuri na kuleta Mbeya, wameheshimisha mkoa wa Mbeya sababu na pia wengine hatukuwahi kufika Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni mzuri, umeelewa, watu wake wakarimu, wazuri, na tumefika sehemu nzuri, hoteli zao ni nzuri pia. Hii japo kuna gharama kubwa sana, ila tunasema pia ndo sehemu nzuri, lazima haikosi kuwa na gharama bwana. Hata tungeenda New York City tungekuta mambo kama haya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hizi tuzo zisishie hapa tu. Ziwe na uendelevu. Yaani zilete chachu hata kwa wasanii pia kuandaa kazi nzuri. Hasa sisi watu wa comedy, tunaona kama watu wa comedy wako wachache humu ndani. Kuna watu ambao wanatamba sasa hivi waoni. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kazi ambazo zimeletwa hazijakidhi mahitaji ya majaji. Kwa hiyo hizi zetu zilizokizi hata mwakani zinatupata changamoto tutengeneze kitu kizuri zaidi ya hiki, mradi tuendelee kushiriki tena kama Jambo na Vijambo.
Mimi na mpenzi sana wa kazi yako kiukweli. Kwenye Vijambo na Vijambo, shabiki wako mkubwa sana.
Asante sana. Asante sana.
Hebu tuambie hivi ubunifu ule wewe ulianzia vipi au ulitoka kama umefanya watu wakapenda zaidi?
Ubunifu ule sio wangu mimi peke yangu, ni wa grupu zima, kwa sababu Tulikuwa ni group ambayo tulianza nyuma kabla hajatokea CHAUROHO, hajatokea Maneno Kumi, hajatokea sio SN kama yule. Kwa hiyo tulikaa chini, tulisoma na sisi wote tulipitia shule. Tumepitia chuo, tulipotoka chuo tumekuta tukakaa pamoja tukatengeneza kitu iki hapa Jambo na Vijambo. Na haikuwa rahisi kama watu wanavyodhani. Tulipata wakati mgumu kutafuta character hizi, mpaka kuja kupatikana CHAUROHO. Kuna character kibao nilizipata kabla ya CHAUROHO. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku ikaja kugomea hii ya CHAUROHO. Sijajua nini ambacho wamekichagua mpaka wakaona mimi naweza kufanya character, lakini poa, mimi naishi nayo fresh na watu wameipokea, maisha yanaenda.
Mimi nikutakie tuzo njema.
Asante sana.
Na nikutakie ushindi pia mwema.
Amina, amina inshallah, amina, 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 amina.
Shukrani sana.